Tunalo lengo ambalo tumejiwekea kama mkoa na kama nchi, ni kwamba ili tuwe salama, ili wewe na mtu anayekuzunguka au watu wanaokuzunguka wawe salama, ni lazima tuchanje kwa zaidi ya 70%. Lakini mpaka sasa tunavyoongea, uchanjaji hatujafikia hata nusu. Na sisi Dar es Salaam ni lazima tukubali na tukumbushane pia kwamba mkoa wetu ni mkoa wa kibiashara. Ni mkoa ambao unapokea watu wengi kutoka mataifa mbalimbali wakija hapa kwa shughuli mbalimbali. Kwa hiyo mwingiliano wa watu wa jamii tofauti tofauti ni mkubwa sana kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam. Ili tujilinde na ugonjwa huu wa UVIKO 19 ni lazima tuchanje. Na mimi niwapongeze wenye viti ambao mmeshachanja, kwa sababu ili kazi iweze kufanyika vizuri, wewe unayesimamia na kuhamasisha zoezi ni lazima kwanza uwe mfano mwema. Na sisi hatuna shaka na nyinyi, tunafanya kazi na nyinyi, tunawajua na tunathamini sana mchango mbalimbali mnayoifanya ya usimamizi wa shughuli mbalimbali za serikali, ziwe za maendeleo, ziwe za ilani, ziwe za uhamasishaji wa shughuli zingine za maendeleo, mnazifanya vizuri sana. Naamini hata hili la UVIKO 19 tukitoka hapa tutalifanya vizuri sana. Waganga wakuu wetu wako hapa wa halmashauri zote za mkoa wa Dar es Salaam, lakini na madaktari wetu wengine, timu za uendeshaji za wilaya na mikoa, bado tunao wagonjwa mahospitalini. Na kwa wagonjwa wanaokuwa hospitalini walio wengi zaidi ya 98% wanavyoulizwa nakuta hajachanja. Sasa hatutaki, kwa sababu sisi kama viongozi, moja ya jukumu letu ni kuhakikisha tunawaeleza wananchi walinde afya zao. Wakiwa salama watafanya shughuli za uzalishaji. Mtu akilala shughuli za uzalishaji zinasimama, na hata uchumi wetu kwa namna moja au nyingine utakuwa umeathirika. Na sisi kama viongozi hatupendi. Rais wetu ndio maana amefanya jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba tunapata chanjo za kutosha na za kila aina, ili mwananchi aweze kuchanja bila kuwa na kikwazo chochote. Tunachotaka kwenye maeneo yote ya mikusanyiko ya watu, tusaidie wenye viti, wataalamu wetu wapewe taarifa, waje huduma ya uchanjaji iwe jirani na wao, ili wananchi waweze kuchanja huku wakiendelea na shughuli zao za kujipatia vipato.
Wananchi ambao wamechanjwa katika mkoa wa Dar es Salaam chanjo ya UVIKO, kwa zile dozi chanjo zenye dozi moja, lakini zile zenye dozi mbili, wale ambao wamekamilisha bado hairidhishi kulinganisha na lengo. Tunapaswa kuchanja si chini ya watu milioni 3,800,000 katika mkoa wa Dar es Salaam. Sasa hivi ninavyozungumza, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumechanja watu 571,712 mpaka taarifa za jana. Kwa hiyo kama una simu hapo unaweza ukafanya calculation hii 571,712 gawanya kwa milioni 3,800,000. Bado tuko chini sana. Hatujafika hata 20% ya lengo. Na tunataka tuwakinge wana Dar es Salaam, 70% ya wana Dar es Salaam wapate chanjo. Sasa kama tunazungumzia 15%, 16%, bado mtaona gepo ambayo tuko nalo kufikia lengo. Na kwamba ukichanja hiyo 70%, angalau 70%, au katazi kuchanja 100%. Tutakuwa tumetengeneza kinga kwenye jamii. Kwa hiyo tumekutana, Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa mgeni rasmi, tusaidiane, tukiamini kwamba serikali za mitaa, mamlaka ya serikali za mitaa, hasa wenye viti na serikali zao za mitaa ni nguzo kubwa sana. Nyie ndio wenye watu. Sisi wengine tukija kule chini tunajifanya wajuaji sana na yale malendekuza mikonga yale, tunajidanganya tu. Tusipopitia kwenu tutafeili. Sasa tumekutana tuwekeane mikakati ya kuongeza zaidi kasi ya uchanjaji. Kazi ni kubwa kubwa imeanza, lakini tuongeze kasi ya uchanjaji. Bado kiwango hakiridhishi. Tunataka angalau mwishoni mwa mwezi wa 6 ikiwezekana tufikie 70%. Kwa hiyo kiti tumekubaliana pia kwamba wenzetu wa halmashauri leo hii tutakuwa na discussion kidogo, majadiliano Kuhusiana na malengo, unajua ukifanya kazi bila malengo ni sawa sana kwamba hauna mwelekeo ambao tayari umeshatengeneza. Kwa hiyo kutakuwa na malengo mahususi kutoka ngazi ya halmashauri yanayoainisha malengo ya wachanjaji wale wote kuanzia umri wa miaka 18 na kuendelea ambao wako ngazi ya mtaa. Tunataka malengo yashuke mpaka ngazi ya mtaa.
Afya ya jamii, sayansi ya afya ya jamii imeonyesha kwamba kama tukiweza kuchanja watu wengi, majority wakiwa wamechanja, basi inatoa protection ya jamii nzima. Kwamba inawezekana tusiweze kuchanja 100%, lakini watu 7 kati ya 10 wakiwa wamechanja, tunakizoofisha hicho kirusi kufikia kiwango ambacho hakiwezi kuwa na hatari ndani ya jamii yetu. Kwa hiyo kutokana na hilo, shirika letu la MDH la Management and Development for Health kushirikiana na wafadhili wetu tumeweza kuungana mkono na timu ya afya ya mkoa pamoja na timu za afya za halmashauri kuweza kuja na afua ambazo zitaweza kusaidia kuharakisha kasi ya kupata chanjo au ya kuweza kutoa chanjo mkoani kwetu. Lengo ni kupata Dar es Salaam iliyo salama, isiyo na tishio la uviko 19. Na hili jamani, si linawezekana? Sasa nyie ndio wenye watu, na hawa watu hamwezi kuwa nao kama hawalindwi. Na ni vizuri tufahamu kwamba kufikia leo hii tayari tunaanza kupata uthibitisho. Mwanzoni yalianza maneno mengi. Tuna watu wengi ambao wamechanja, nikiwemo mimi kwa muda mrefu, na bado sijabadilika kuwa zombi. Tayari tuna ushahidi wa kutosha kwamba hii chanjo ni salama. Na kwa nini sasa hivi tunajaribu kusisitiza kwamba tulio wengi tuchanje? Ni kwa sababu tunataka tuvunje mnyororo wa maambukizi.